255 Front Page, Global Radio pekee.
Pita pita yale. Kwa hivyo tunakukaribisha hapa timu nzima ya kimataifa tukiwa tayari tumesheheni vya kutosha kuweza kukuhabarisha wewe popote pale ulipo ukiwa unatutegea sikio katika mabasi ya mwendo kasi unatupata moja kwa moja, lakini pia wale ambao wanatutegea sikio katika treni ya Ubungo, treni ya Pugu, bila kusahau vivuko mbalimbali Tanzania, MV Magogoni, MV Kazi, MV Kome 1 and 2 kule kanda ya Ziwa, pia MV Mwanza, wote wanatupata moja kwa moja. Tunawaambia karibuni sana katika kipindi hiki bora kabisa cha Plus 255 Global Radio, kipindi cha 255 Front Page, kukuhabarisha hayo yote, habari na matukio yote unayapata hapa, bila kusahau habari za Afrika Mashariki, habari za kimataifa pia na habari za michezo pamoja na burudani pia unazipata hapa ndani mubashara kabisa kutoka Sauti ya Amerika, VOA idhaa ya Kiswahili hiyo. Lakini pia utapata madini pekee kutokea hapa kwetu, pia takujuza yale ambayo hujawahi kuyafahamu, na mahala pekee ambapo unayapata ni hapa hapa ndani Plus 255 Global Radio na sio sehemu nyingine yoyote. Mimi naitwa Dr. Lucas Masungwa nikiwa na mwenzangu hapa ndani.
Mimi naitwa Kisa Daniel.
Karibu sana Kisa, habari za asubuhi.
Alhamdulillah, nimeamka salama.
Leo alhamdulillah tena.
Kwa kuna kipindi kitu
Leo ni alhamdulillah, nimesikia mwaka. Hebu iseme tena.
Alhamdulillah.
Labda alamin. Haya, umetisha sana.
wewe ndio
Umetisha sana. Niambie bana, mambo yanaendaje? Umeamkaje leo?
Nimeamka nikiwa kwenye kipindi cha maombi mazito.
Ndio. Unaombea nini?
Maombi yangu naelekeza kwa ndugu zangu wa Nigeria. Hali yao sio shwari.
Ile kundi la SARS eh? Naona bado
Hali yao sio shwari.
okay.
Kwa kweli, sio shwari kabisa.
sio shwari kivile. Yaani inaweza kawa shwari lakini sio shwari kivile.
Yaani
Vitu havieleweki bado.
wanahitaji msaada wa Mungu sasa.
Kwa hiyo tuendelee kuwaombea ndugu zetu. Kwa sababu ni Afrika hii. Ya, kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwe kama kipindi kile ambacho watu walipiga kelele baada ya kifo cha George, basi ni wakati dunia nzima pia kupiga kelele kwa kile ambacho kinaendelea. Na nimeona wasanii mbalimbali kimataifa, niliona ikiwemo Rihanna nafikiri ameandika kulaani kile ambacho kinaendelea.
Yes. Hata siku ya jana msanii mkubwa pia Afrika Diamond Platnumz naye aliandika ujumbe mzito sana kuhusu Nigeria. Kwa sababu wale ni ndugu zetu, tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo mengi hasa kwenye sanaa, wasanii wa kwetu na wasanii wa kwao. Kumekuwa na makolabo mengi.
Kabisa.
Sasa wenzetu wakiwa wanapitia kwenye shida kama ile, mambo mengi yanakwama na sisi.
Sawa sawa. Okay, basi tuambie ujumbe mzuri kutoka VOA pamoja na Global TV.
Sasa ujumbe mzuri kabisa kutoka VOA na Global TV Online ni juu ya ushirikiano mkubwa uliopo kati ya Global TV Online pamoja na VOA, ambao ushirikiano huu ni kwenye kushirikiana kwenye maudhui, kwamba kwa sasa unaweza kutazama vipindi vya moja kwa moja kutoka VOA Voice of America kupitia Global TV Online. Ni rahisi mno kufuatilia ratiba mbalimbali za vipindi hivi kama ambavyo nitakutajia. Kwanza, kipindi cha Duniani Leo ambacho huruka kila siku saa 3 kamili usiku Jumatatu mpaka Ijumaa. Kipindi ambacho ndani yake utakutana na habari mbalimbali, habari mpaka za nchini kwetu, ni dunia nzima, habari zote utakutana nazo hapo, za kisiasa, habari za kijamii pamoja burudani na michezo. Katika Duniani Leo utakutana na watangazaji nguli wengi kama Mary Mgawe, Kenneth Bwire, Abdushakur Aboud, lakini utakutana na Idi Ligongo pamoja na Idi Uwesu. Wote hawa utakutana nao kwenye Duniani Leo. Lakini una kipindi cha Straight Talk Africa ambacho hichi utangaza na Shaka Ssali na hiki uluka kila siku saa 3 kamili asubuhi siku ya Alhamis. Washington Bureau hii ni saa 3 kamili asubuhi siku ya Jumamosi, kikitangaza vizuri kabisa na Sunday Shomari. Lakini Zulia Jekundu Red Carpet pia utakutana nacho kupitia Global TV siku ya Jumamosi saa 1 kamili asubuhi. Na hichi hutangazwa na Harrison Kamau. Maisha na Afya saa 7:15 mchana siku ya Jumamosi, Mkamiti Kibayasi atakuwepo hapa.
Okay.
Lakini pia kuna ndugu zetu wengi sana ambao wanatamani kujifunza lugha ya Kiingereza. Sasa huu ndio wakati sahihi sana kwa mtazamaji mzuri wa Global TV Online, kwa sababu kuna vipindi vizuri vitakusaidia wewe kujua lugha hii kwa ufasaha zaidi. Unaweza kufuatilia ratiba za vipindi vya kujifunza lugha ya Kiingereza, yani Learning English Programs, kila siku saa 4 kamili asubuhi. Sasa mgawanyiko wake uko namna hii: Jumatatu, Jumatano na Jumamosi utakutana na Learn English.
Jumatatu,
Jumatano na Jumamosi saa 4 kamili asubuhi.
Kuanzia saa ngapi?
Kila siku saa 4 kamili asubuhi ukiangalia Global TV Jumatatu, Jumatano na Jumamosi utakutana na Learn English.
Okay. Kwa hiyo ni kila Jumatatu, Jumatano na Jumamosi, sio kila siku. Aha.
Sasa nisikilize.
Twende.
Yaani vimegawanyika, vyote ni vya kujifunza Kiingereza. Lakini Jumatatu, Jumatano na Jumamosi ni Learn English, Jumanne na Alhamis English in a Minute.
Ndio. Aha.
Ijumaa na Jumapili News Words.
Kwa ni kama wiki nzima.
Okay.
Ndio maana nimekuambia mimi kila siku wewe angalia saa 4 kamili utakutana na jambo la kujifunza kuhusu Kiingereza.
Wiki nzima.
Kwa hiyo mgawanyiko tu ni leo someni kama topic.
Aha. Leo aha.
Lakini kila siku saa 4 kamili kuna jambo unaweza kujifunza lugha ya Kiingereza.
Kuna jambo.
Sawa
Sawa.
Sasa Global TV tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa wale wote waliosaidia mashirikiano haya kuweza kutimilika.
sawa.
Wa kwanza ni Mwamoyo Hamza ambaye ni mkuu wa idhaa ya VOA Swahili, lakini pia Mr. Koome Nyingi ambaye ni Regional Marketing Representative East Africa, lakini Joyce Ngou ni Regional Marketing Director East and Southern Africa. Tunawashukuru sana na kazi lazima iendelee.
Okay, asante.
Sawa.
Vodacom pamoja na Global Publishers pia wana ujumbe mzuri sana.
Kutoka Vodacom kwa kushirikiana na Global Publishers tunakuletea huduma ya Vodacom Hadithi. Kumbukwe Vodacom Hadithi imekuwa ikiwapa burudani wateja wa Vodacom tangu mwaka 2018. Kwa zaidi ya miaka miwili umekuwa ukifurahia simulizi tofauti tofauti kwa njia ya sauti, si ndivyo eh? Tukisema simulizi ni kwa njia ya sauti. Kwa maana vile vitabu vyote vilivyoandikwa na Eric James Shigongo unavipata sasa kwa njia ya sauti. Kuna mtu pale anakuwa anaingiza sauti alafu wewe unaendelea kuenjoy. Bahati nzuri bana kuna dramas humu ndani. Kwa hiyo ukiwa unasikiliza uzuri wa zile hadithi bana, unakuwa unapata ile picha kamili. Unatengeneza imaginary. Wale waliosoma Kiingereza. Imagery. Ulisoma English language ngapi? 1 na 2 au moja tu peke yake? Unapata imagery ama taswira unatengeneza kichwani mwako.
Zinaitwa imaginations.
Hizo imagination ni Kiswahili, lakini kwenye lugha inaitwa imagery. Nielewe vizuri. Sasa mteja Vodacom anaweza kujiunga kwa njia mbili kupata huduma hii. Unapiga 0901767676 alafu unafuata maelekezo na kutumia, au unaweza ukatuma neno Shigongo kwenda namba 15460 15460 Shigongo kwa herufi kubwa, alafu unaendelea kufurahia huduma hii nzuri kabisa. Kuna hadithi nyingi pia ambazo ameandika Eric James Shigongo. Kuna Rais Anampenda Mke Wangu, ipo Machozi na Damu, alafu kuna Kifo ni Haki Yangu. Pamoja sisi tunaendelea kuyajenga yajayo na Vodacom, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Haya. Asante sana Vodacom kwa kuwa pamoja nasi. Shukrani wewe ambaye unatutazama kupitia Facebook account ya Global Publishers pia. Tuko live kabisa wakati huu tukikujuza yale ambayo yamejiri katika maeneo mbalimbali hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa nitupeleke moja kwa moja kuweza kujua kile ambacho kimepewa kipaumbele katika kurasa za magazeti Alhamisi ya leo.
Sawa.
Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe lina muonekano huu hapo, lakini habari kubwa hapa, vilio kila kona, viapo mawakala.
Wasemaje?
Neki yaongeza muda zaidi, wengine wapoteza maisha wakienda kuapishwa. Kurasa wa pili na wa nne ndipo ambapo unaipata taarifa hiyo. Naamini taarifa hii ipo katika takriban magazeti yote.
Ndio.
Sawa. Kwangu anaandika fikra ya kinifu Mtanzania, kizungumkuti mawakala, NEC yaongeza muda wa kuwaapisha, Chadema watoa kauli.
Atashika mawakala, malalamiko yaibuka kuhusu kuhamishwa vituo vya kuapishwa, waapishaji kutoonekana ofisini.
Kwa hiyo hapa wanalalamika.
Watano wafa ajalini wakienda kuapishwa, tume ya uchaguzi yaongeza siku 2 hadi kesho. Habari kamili ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania.
Umeona sasa. Malalamiko yamekuwa mengi sehemu tofauti tofauti, wengine wakiapa
Watu kwamba hawaelewi kinachoendelea au hawaelewi utaratibu wa
kwenye kuapishwa pia, wengine hawajaapishwa, wengine fomu zimerejeshwa za kuapishwa, wengine walikuwa wagombea kabisa. Kwa mfano
Kwamba hawajakidhi vigezo au inakuwa
si sasa hawajakidhi, wengine wanalalamika kwamba itakiwa hiyo nini. Oh boy, hebu tupeleke Mbeya kwanza kidogo hapo, mawakala Mbeya, alafu tukaone kile ambacho kimetokea.
Haya, fanya yako hapo.
Hawa ni wagombea udiwani Mbeya ambao walikatwa pia wakaenda kutaka kwenda kuapishwa.
Ifanye mawasiliano kuhakikisha kabla ya muda wa mwisho wa siku ya leo ya tarehe 21 mawakala wote maeneo yote wanaapishwa. Tume itoe maelekezo.
Na ukombozi wa taifa Mbeya kupitia mwanamke mimi. Nataka ukombozi wa taifa hili unaanzia Mbeya. Na ukombozi wa taifa hili unaanzia Mbeya kupitia mwanamke mimi. Nataka dunia ione, nataka dunia ijue, nataka haki yetu ipatikane. Tuna haki ya kimsingi, tuna haki ya kikatiba, tuna haki ya kikanuni, tuna haki ya kisheria. Na kama wanawake haiwezekani wakapitishwa wanaume wote wakaniondoa mwanamke. Nahitaji haki yangu kama mwanamke niweze kusimama na kugombea.
Sisi kama wagombea, hii haki yetu tunaomba tufanye tupewe. Kikubwa kinachosikitisha kama sisi, haya mambo yanaonekana ni michezo inafanywa na mkurugenzi wa uchaguzi, kwa sababu ukiona hiyo fomu namba 12 ambayo wagombea wote hawajapewa na ni haki yao ambayo yeye mkurugenzi anayo, wakati yeye ndio tumemkatia rufaa na yeye ndio maamuzi yake tumekatia rufaa, itakiwa yawasilishe tume. Yeye anayo ile fomu, ina sehemu inasema kwamba tume iandike maamuzi iliyoyafanya na ipige muhuri. Ile fomu ilikuwa haina, lakini kaisaini yeye, lakini hiyo fomu haina maamuzi, ina maana haikwenda tume. Kama ingekwenda tume ingerudi na maamuzi, na ndio maana wagombea wote wanalalamika.
Wanaendelea kulalamika.
Sasa wananchi hao ni mawakala ambao
Ndio wananchi wale wanatoka wapi au wanaitwa nani? Wa malaika.
wananchi wenye nembo za uwakala. Sasa msimamizi wa uchaguzi tunaye na tumezungumza naye kuhusiana eneo hilo la Mbeya.
Kuhusiana na hilo jambo.
Tumezungumza naye kuhusiana na hili jambo. Vyama vimekatwa, wengine waliweka wagombea urais kabisa, lakini mawakala wao pia majina yao hayajarejeshwa. Sababu hasa ni nini? Huyu hapa msimamizi.
Madiwani ya upande wa Chadema hawapo kwenye orodha ya waapishwaji kwa sababu madiwani 16 wagombea kutokea upande wa Chadema hawapo kwenye orodha ya waapishwaji kwa sababu si wagombea tena. Walishafanyiwa maamuzi kwamba si wagombea kwa sababu ya rufaa zao zimeshindwa kule tume ya uchaguzi. Kwa mazingira hayo hapo, maana yake ni kwamba wagombea waliotakiwa kuwapa ni 20 na ndio niliowaapisha. Barua ziliandikwa na tume na mimi nimezipitisha na wote wana barua ambazo niliwakabidhi kwa njia ya dispatch.
Wewe umesikia?
Mambo ndio hivyo yalivyokuwa.
Sasa kizungumkuti mawakala, NEC yatoa muda wa kuwaapisha, imeongeza, lakini Chadema wakatoa kauli kuhusiana na hili. Hiyo imeandika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Haya, John Mnyika kutoka Chadema anazungumza kuhusu kizungumkuti hiki.
Tume ifanye mawasiliano na halmashauri zote kuhakikisha kabla ya muda wa mwisho wa siku ya leo ya tarehe 21 mawakala wote maeneo yote wanaapishwa. Tume itoe maelekezo kuwezesha mawakala waapishwe, kama sio na wasimamizi basi na wasimamizi wasaidizi kwenye ngazi ya kata, na tume itumie mamlaka yake kwa mujibu wa sheria kifungu cha 57 kifungu kidogo cha pili cha sheria ambacho kinaipa mwanya tume kupunguza muda wa uwasilishaji wa orodha ya mawakala ili kuongeza muda, kutoa siku ya nyongeza ya uapishaji wa mawakala katika maeneo yote ambayo mawakala hawajaapishwa. Lakini nne, tunaitaka tume, natoa mwito kwa tume, kwa sababu zoezi zima la uapishaji sehemu kubwa ya mawakala hawajapewa utambulisho wowote wa kuthibitisha kwamba wameapishwa. Zile fomu za viapo, fomu namba 6 za hati ya kiapo wanabaki nazo wasimamizi, na mawakala wetu hawapewi chochote cha kuthibitisha kuwa wameapishwa. Sisi tunaliona hili kama ni tatizo litakalokwenda kuleta tatizo kubwa zaidi siku ya kupiga kura. Kwa sababu hiyo, tunaitaka tume vile vile ielekeze wasimamizi wa uchaguzi kutoa nakala za barua kwa mawakala. Hizo nakala ambazo wanapeleka kwa wasimamizi wa vituo, sisi kama chama tupewe nakala ili wakala anapokwenda kwenye kituo anajua tayari amekwishatambulishwa kwenye kituo na ana ushahidi wa kwamba amekwisha tambulishwa kwenye kituo. Tunawaomba wananchi waendelee kujiandaa kupiga kura tarehe 28 kwa wingi kweli kweli, tarehe 28 mwezi Oktoba kwa wingi kweli kweli.
Sawa.
Hivi.
Unataka kusema nini?
Kwa hiyo
Kwamba una maoni?
kutokana na hilo la mawakala unawiwa kuzungumza chochote? Hem, sema basi mimi
Kijana na wiwa. Haya.
mwache kwanza, usimnyime mtu haki yake ya kuongea. Hii nchi kwa mujibu wa ibara ya
Nijaze.
17
Haya, hello, watching from Zambia. I'm a student of journalism, need some information.
From where?
From Zambia.
From Zanzibar, Zambia.
Anasema admin please inbox me. Haya, namba yake ameandika simu hapa, we will do that.
Okay.
Yeah.
So he's watching from where?
Zambia.
From Zambia. No, we are just aired from Zambia. Is it Facebook or whatever?
Facebook.
Or Instagram?
Sio tofautisha sasa Facebook, sio Facebook.
So the Instagram, the password is very sure. Eh? Amos, the password of Instagram is very sure. Lindege is here, and Lindege is scaring us.
Viongozi wa dini watoa msimamo uchaguzi, ukurasa wa 3, gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini ukiachana taarifa hiyo pia Magufuli ahidi kufufua viwanda vilivyotelekezwa, ukurasa wa 2.
Moshi huko? Sawa.
Lakini pia kuna habari picha hapa pia ikimwonyesha mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli akizungumza na mwenyekiti wa chama cha TLP Agustino Mrema baada ya kumvalisha kofia ya CCM eneo la Himo mkoani Kilimanjaro hapo jana.
Bana jana hivi ile anaruhusiwa yeye?
Sasa kama anayevesha kakubali, wewe nani?
Sasa namuuliza nani?
Dr. Magufuli apokewa kifalme Kilimanjaro. Yaani Mama Tonga.
Kijana
Nikampa mbuzi.
hapa nimeona mzee ameonekana hapa na Mama Mrema pia namuona naye yuko hapa pembeni.
Wa mwachi Mama Tonga. Hiyo haiwezekani.
Mama Mrema huyu hapa nimeona naye yuko hapa pembeni.
Kwa akavishwa kofia ya Chama cha Mapinduzi.
Akavishwa kofia jana kabisa ya kijani.
Yaani ukimvulia kofia mtu wake
Ni heshima.
Ni heshima haya.
ni heshima.
Unatambua anachokifanya.
Yeah.
Kwa kuwa mwenyekiti kampa, tunasema kwamba chama kinatambua na kinamtambua.
Lakini wao walisha, mzee Mrema alisha declare toka mwanzoni
Kinatambua mchango wake.
Yaani so ni kwa sababu ya kudeclare.
kwamba yeye hapana.
Yaani kamvulia kofia kwa sababu ya kudeclare
Hapana.
Hapana, naona unachanganya mada.
ndio nataka nikuulize.
Mzee Mrema
Kwa sababu kofia hizo zingekuwa zimeanzia kwa Mrema. Mzee akikoshwa na kitu chochote. Aliimba Dula Maka.
anafanya.
Watu wanao huwezi jua na sera za.
Kwa hiyo mzee Mrema kamkosha. Kamkosha kwa jambo gani sasa?
Sasa hiyo ndo hatujui. Kwani wale wanaoimba
Au ndio ile la kuunga kutokusimamisha?
mbona kwani wangapi hawajasimamisha? Ni yeye tu.
Haya. Kwa Kilimanjaro jana, mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa huko.
Alikuwepo. Ndio. Sasa kwangu anaandika JPM akoshwa na mapokezi kule Moshi, agusia wapinzani walivyoanza kugombana wao kwa wao, aahidi neema kwenye viwanda. Sasa ile wapinzani alizungumza na sisi tukapata kulinukuu. Huya oboy.
Endeleeni kuliweka taifa hili kwenye mikono salama ya Mungu, ili kikombe hiki tukishinde. Lakini matokeo yameshaanza kuonekana. Sasa hivi wameanza kugombana wao kwa wao, nani mgombea urais na nani sio mgombea urais. Mungu wetu anajibu mapema. Mungu anajibu mapema. Na ninamuomba Mungu aendelee kugombana kabisa mpaka siku ya kupiga kura. Moshi oye! Na ndiyo maana ndugu zangu wa Kilimanjaro, nimekuja kwa unyenyekevu mkubwa sana. Mimi Kilimanjaro na marafiki wengi. Kilimanjaro ninaipenda sana. Nimesoma na vijana wengi wa Kilimanjaro. Lakini Kilimanjaro nimeifanyia kazi, hasa nilipokuwa waziri wa ujenzi.
Pita pale shwa.
Haya. Mambo ya kampeni hayo yanaendelea. Kisa kwenye gazeti ulizonazo, naona umekaa kimya kidogo.
Mambo sasa aonya ole wake atakayeingiza nchi kwenye machafuko.
Sawa.
Habari kamili kwenye ukurasa wa 6. Na nyie ipo kama hiyo.
Hamna, wewe tumaliza.
Viongozi wakuu wa Kiislamu bara na Zanzibar wakemea uchochezi wa kidini. Habari kamili ukurasa wa 3. Serikali kujenga reli ya kimataifa kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay. Mbamba Bay ni
Mbamba Bay.
Songea.
Songea. Ukurasa wa 8.
Okay, sawa.
Serikali yawaonya viongozi wa dini wanaotumia majukwaa ya kisiasa kufanya kampeni. Iko ukurasa wa 5.
Serikali kana mimi kama hiyo hiyo kwenye upande wa Mwananchi Tanzania, serikali yaonya viongozi wa dini wanaopigia debe wanasiasa.
Sawa. Hapa alikuwa Rais George Simbachawene.
Hapa kwangu pia amejitokeza. Viongozi wa dini watoa msimamo wa uchaguzi. Ukurasa wa 3 katika taswira tofauti.
Anayetuhumiwa kuua mke na kumchoma kwa mkaa aeleza mazingira ya mauaji. Unaikumbuka hii? Ya Kigamboni.
Kaeleza mwenyewe
Ameeleza mazingira ya mauaji.
kwamba ilikuwaje.
Sasa speaking of kuchoma, kuua, juzi wewe uligoma kuniambia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea Mtwara. Mbona mnashtuka? Of course jeshi limezungumza.
Nini?
Kilichokuwa kinaendelea Mtwara. Jeshi la polisi, kulikuwa kuna tetesi of course kwenye mitandao ya kijamii zikizungumza, zikionyesha kwamba tayari kundi ambalo linasadikika kwamba ni la majangili waliingia kule Mtwara Kataya na wakasababisha mauaji ya watu, wakachoma nyumba za watu na kusababisha vitendo vya uvunjifu wa amani maeneo hayo. Sasa kundi hilo linasemekana ni la magaidi. Lilisemekana. Leo IGP Simon Sirro, mbona mmekaa kimya mnanisapoti kwa hili swala?
Twende.
Mnaona niko peke yangu niteleze. IGP Simon Sirro anazungumza na sisi hapa. Nini kilitokea kule na anatuambia hatua gani tayari zimeshachukuliwa.
Ilikuwa wiki iliyopita magaidi wapatao 300 walitoka Msumbiji, walivamia kituo chetu pale, kijiji chetu cha Kitaya, na walifanya uhalifu mbalimbali na walifanya mauaji. Kwa hiyo tumekwenda vizuri, tumefuatilia na baadhi ya watuhumiwa kadhaa siwezi kuwataja wamekamatwa kuhusika na hayo matukio, ambao wengine ni wa kwetu hapa walishiriki na wale kutoka nje. Kwa hiyo kwa sababu tunaendelea na huo mtandao, siwezi kusema sana, lakini niwahakikishie Watanzania kwamba siku zote huwa nasema ukifanya mauaji kwa Mtanzania, ukifanya uhalifu kwa Mtanzania ujue kwamba italipa. Kwa hiyo mwisho wa siku damu ya Mtanzania haiwezi kwenda hivi. Kwa hiyo waliofanya mauaji wengine wamerudi Msumbiji, waliobaki hapa tumewakamata na tunaendelea kuwahoji kupata mtandao mzima. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, nchi bado ni shwari, haya matukio yamejitokeza, lakini na majibu yamepatikana, tunaendelea kupambana nao. Lakini wananchi waelewe, huu ni mtandao ambao ulianzia kule Kibiti, Rufiji, wengine tulipambana nao wakaona wameshindwa, wakakimbilia Msumbiji. Kwa hiyo kule wameungana na wenzao, kwa hiyo wanajaribu kurudi nyumbani. Lakini na sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kabla hawajarudi, kama wakirudi basi tutawashughulikia, na kama watabaki huko tutashirikiana na wenzetu kuhakikisha kwamba hata wakienda Msumbiji, wakienda Kenya, wakienda Burundi, wakienda wapi watakuwa salama. Jambo
Simon Sirro yo.
Hawa chochote cha kuongeza?
Hapana.
Wewe kisa? Kisa?
Hapana.
Kwa nini?
Mimi kwenye gazeti hapa kuna taarifa ambayo inasema Maalim Seif atoa sharti kukubali matokeo.
No.
Ukurasa wa 3.
Ameshajua au?
Ametoa masharti hapa, sharti lake. Kwa hiyo ukitaka kujua sasa undani wa sharti hilo ambalo maanake imeandikwa sharti, maanake ni moja. Maalim Seif atoa sharti kukubali matokeo.
Sawa.
Ukurasa wa 3 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini ukurasa wa 2 Lissu sasa ageukia kuimarisha uchumi. Ukurasa wa 2 pia utaipata katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na mimi nahitimisha kwa upande wangu.
Sawa. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. JPM nitafufua viwanda Moshi. Lakini China yataka uchaguzi wa Tanzania kutoingiliwa. Jana uliona ile taarifa na niliona uliiweka kwenye grupu. Wewe. Nafikiri uliipitia kwa uzuri kabisa.
Kisa atatueleza kimataifa.
Tuambie ilikuwaje?
Jana Kisa alisoma pia kwenye gazeti nafikiri. Gazeti moja wapo kuhusiana na Nchi China kutaka mataifa ya Afrika yasiingiliwe kwenye mambo yake ya ndani.
Haya, kabisa kabisa.
Hasa kwenye uchaguzi. Viongozi wa dini kufunga siku 3 kuombea amani. Habari kamili ipo ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Dr. Sheni aonya watakaovuruga amani. Habari kamili ipo ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Okay.
JKCI yawa kitivo cha ubingwa wa moyo. Habari kamili ipo ukurasa wa 15 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na kwa nukta hiyo, mimi nikiwa na akili zangu timamu bila kushawishiwa na mtu, naomba niseme na nichukue fursa hii kusema kwamba nimehitimisha.
Sawa.
Aisee.
Asante sana kwa kuhitimisha bana. Swadakta, okay.
Maswali nyingi hapa.
Isa Masanja. Asante sana Masanja. Amina Maulid, okay.
Sasa umetamatisha?
Mimi nimemaliza kwa upande wangu.
Amina anasema kumbe mmehamia Facebook. Okay, nawapata vizuri. Hatujahamia huko, tupo huko. Hii ni moja kati ya uwanja wetu. Lakini soon tutatupata kupitia Global TV Online kama kawaida.
Kuna swala la mitambo.
Kwenye YouTube channel yetu kuna mambo kidogo tunaweka sawa, lakini kila kitu kitakaa mahala pake. Bwana Siame kutokea Zambia pia tumefanyia kazi swala lako, kwa hiyo utapata kile ambacho unataraji kukifahamu kupitia Global TV Online.
Ndio. Aliongea Kiingereza yule. Kwa
Yeah.
Sasa
hiyo yale maelezo yake yajibu yaweke kwa Kiingereza.
ngoja nimalize kwenye gazeti la Mwananchi. Wagombea urais wazidi kuchanja mbuga. Pichani yupo Bernard Membe, yupo Daktari John Pombe Joseph Magufuli, yupo Queen Sendiga, yupo Lissu, lakini pia yupo mgombea wa CUF Bwana Ibrahim Lipumba na Membe yupo. Ukurasa wa pili ndio kuna habari hii. Mvua ya neema kwa wakulima na wafugaji yaja. Habari kamili ukurasa wa 6. Mashahidi 28 kumkabili aliyedaiwa kumuua mkewe. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi Tanzania.
Sawa.
Habari picha inaonyesha mawakala wa vyama vya siasa wakiwa nje ya uzio wa chuo kikuu cha Sokoine kilicho Morogoro SUA, wakimsubiri msimamizi wa uchaguzi jimbo la Morogoro mjini awaapishe kwa ajili ya kusimamia chumba cha kupiga kura akimwakilisha mgombea Oktoba 28.
Okay.
Yaani nilikuwa nasoma sana.
Nilikuwa nasoma tu.
Tulia hapa nilikuwa.
Umehitimisha eh? Au bado?
Nilikuwa nasoma hapa.
Ndio nasema umehitimisha au bado unaendelea kusoma?
Gazeti nimehitimisha.
Umehitimisha.
Nilikuwa bado napata maswali mengi sana kuhusu hii wakala, mawakala.
Haya, tuambie ukakasi unaosikia au unapata shida gani? Kitu gani ambacho huelewi hapo?
Uapishaji lazima afanye huyo mtu mmoja. Tukio la kuapisha. Aha.
Tukio la kuapisha ni tukio la kisheria.
Nafahamu. Nafahamu. Lakini tume si ina uwezo wa kuyashusha mamlaka ikipendezwa.
Yapelekwe wapi?
Yaani kama ambavyo anayetakiwa kuapisha sasa hivi si ni msimamizi wa uchaguzi jimbo. Wanakuwepo wasimamizi wa uchaguzi kata. Unajua Luka, nilikuwa nasoma hapa kwa mujibu wa kanuni ya 56, kanuni ya uchaguzi wa rais na wabunge mwaka 2020, kanuni ya 43 mabano 6 ya kanuni ya uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa madiwani wa mwaka 2020.
Tusomee hiyo kanuni.
Barua ya utambulisho wa kila wakala itawasilishwa na chama chake katika kituo alichopangiwa na iambatanishwe na picha. Hii inatoa utaratibu. Kwa nini sasa huu muda haukusogezwa? Kwa nini ilikuwa sasa hivi? Basi uko kaka sangu basi. Basi. Nawaza kwa nini zimekuwa siku tatu.
Hujaelewa sheria au hujafanya?
Sheria inajieleza, lakini kwa nini hawa watu walundane?
Utaratibu upoje? Ni lazima ziwe ndani ya, kwa sababu inatakiwa ni siku 7 majina yao yapelekwe siku 7 kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo ndani ya ni lazima hawa watu watambuliwe, waapishwe ndani ya siku hizi tu, si ndio?
Kwa hiyo unachohoji ni kwamba muda wa sheria ulioongezwa, yani kwa unachozungumzia muda ulioongezwa na tume.
Naongea na lugha. Kwa sababu ni mpaka watu mpaka wamelia mpaka kwa nini usingali kuwa umewekwa muda wa kutosha?
Wa kutosha.
Kwa sababu mimi ninachofahamu idadi hii wanapelekewa ndani ya siku 7 majina yanawasilishwa. Kila chama kinapeleka kwamba mimi chama A msimamizi wangu kituo fulani atakuwa ni mtu fulani mtu fulani. Sasa kama ilikuwa ina majina ya watu wote hawa, ilikuwa inaona huyo mtu mmoja msimamizi jimbo anaweza kuaccommodate hao watu wote.
Wale watu wote hapo sasa ni maswali hayo ambayo tunaendelea kuyaacha hivyo na tutayafanyia kazi.
Lakini nashukuru kwa sababu tume imeliona hili, ndio maana imeongeza muda.
Yes, kwa hiyo na muda bado tuna
Kwa hiyo hoja yako ni kwamba kwa nini tume isingerudisha siku nyuma?
Na kukumbusha.
Tume inafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Na sheria ni kwamba ni siku 7 kabla ya uchaguzi.
Nafahamu, si ndio maana mimi nimeuliza. Sasa nimekwambia na mimi hapa.
Mazingira yanabadilika, mambo yanabadilika, kwa hiyo tunajifunza kutokana na experience ya mambo ambayo tunayapitia.
Absolutely.
Kwa hiyo kutokana na hilo ndio maana tume kabisa kabisa.
Unaweza kukuta baadaye watasema siku 10 kabla utawasilisha.
Kwa hivyo
Lakini watu tuwajuze kwamba hawa mawakala usipoapishwa huwezi kuingia kwenye kituo chochote cha kupiga.
Sawa. Bana, sisi katika sehemu hiyo
Na wengine wamekatwa.
Kuna sifa na zimetajwa hapa. Endapo wakala
Wengine nembo tu haikuwepo, wengine saini tu.
Lakini katika wakati hayo yanaendelea na wengine wanaenda katika kuhakikisha kwamba wanapata nafasi hiyo ya kwenda kuhapa.
Lakini siku bado zipo.
Kuna taarifa ambayo jana pia kupitia Global Publishers zilitolewa. Kuna mawakala wanne wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambao ilisemekana wamepata ajali, kwa
Walipata ajali.
watano wamefariki.
hiyo watano wamefariki. Kwa hiyo tunatoa pole kwa familia, chama, ndugu, jamaa na marafiki wote waliofikwa na msiba huo.
Pole sana.
Ya, pole sana.
Lakini pia nakumbuka siku ya jana tulikuwa juzi tuliulizana kwamba hivi pale kwenye daftari kuna picha. Taarifa kwenye daftari la mpiga kura.
Daftari la kupigia kura.
Vitu ambavyo watatakiwa kuzingatia sasa hawa mawakala kwenye kazi yao. Kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, kwenye kila kituo kutakuwa na idadi ya wapiga kura itakuwa kuwa imeelekezwa na tume na imetolewa na tume, na taarifa zifuatazo kwa kila mpiga kura: jina kamili la mpiga kura, jinsi, tarehe na mwaka wa kuzaliwa, picha ya mpiga kura, namba ya mpiga kura.
Ndio. Ndio. Kwenye daftari. Sawa.
Hili ni daftari na orodha ya wapiga kura kwenye daftari la kudumu la mpiga kura.
Na wapiga kura.
Nadhani tumeelewana.
Sawa.
Sawa, asante sana Kisa Daniel.
Baadaye nitakuja kuwakumbusha ndugu zangu utaratibu namna ya kufanya.
Namna ya kufanya eh? Sawa, asante. Thomas Matungiro kutoka Gaborone, Botswana, asante sana. Ana ujumbe wake kwa Kisa. Kisa atausoma ujumbe wako.
Asante sana.
Atauelewa hapo baadaye. Lakini nikwambie tu mambo mazuri bado yanaendelea kupitia Global TV Online, lakini plus 255 Global Radio, wewe ambao unatutegea sikio popote pale ulipo, tunakwambia tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakupatia mambo mazuri. Muda sio mrefu ndugu yetu Msoleka atakuletea habari za michezo pamoja na burudani. Lakini kwambie tu kwamba wakati tunaelekea katika hatua za lala salama wanasema kwenye kipindi hiki cha kampeni, basi Global TV tunaendelea kukupatia mambo mazuri, na kesho panapo majaliwa tutakuwa na kipindi maalum kuangazia masuala ya uchaguzi ambapo tutakuwa naye Bwana David Kafulila, lakini pia tutakuwa na mchambuzi Bwana Goodluck Nyingo. Kwa pamoja basi tutakutana nao meza moja ili kuweza kuchambua mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika ulingo wa siasa, na tulipotoka mchakato kwenye vyama, tumekuja kwenye kipindi cha kampeni na tunakuelekea katika uchaguzi mkuu. Yote hayo tutayazungumza hapa kesho panapo majaliwa, na tutakupatia taarifa ya kutosha katika mitandao yetu ya kijamii kupitia Global Publishers. Kwa endelea kukaa pamoja na sisi na mambo mazuri yanakuja.
Sawa.
Ujumbe mzuri kutoka JKBRS.
JKBRS ni watengenezaji na ni watengenezaji wa dawa za asili, dawa ambazo hutengenezwa kwa mimea, matunda, mizizi pamoja na mbegu. Mkononi mwangu hii ni Immunobooster. Hii ni dawa maalum kabisa kwa ajili ya kuongeza na kuimarisha kinga ya mwili wako. Dawa hii itakusaidia wewe kwenye kuimarisha kinga yako, na kama ambavyo unaiona hapa imetengenezwa kwa vitu vya asili kama kitunguu saumu, tangawizi, pilipili kichaa na limao. Lakini pia JKBRS wana dawa nyingine tofauti tofauti. Wana dawa ya Joy ambayo hii ni mkombozi kwa mwanamke, ni mkombozi kwa matatizo ya kike, lakini pia itakusaidia mwanamke hasa katika siku zako. Kuna matatizo ambayo huwa yanatokea wakati wa kipindi cha hedhi, basi itakusaidia dawa ya Joy kwenye kukabiliana na zile changamoto. Lakini pia wana dawa ya Life. Dawa hii husaidia hasa wale watu ambao wana matatizo ya kisukari pamoja na shinikizo la damu. Sasa dawa hii itakusaidia wewe kwenye kuziepuka zile athari za dharura ambazo hujitokeza tu mara ambapo sukari au presha hupanda au kushuka. Sasa unaweza kutumia dawa hii kupunguza athari kama miguu au mwili kufa ganzi, kupoteza fahamu ghafla, lakini pia magonjwa haya wakati mwingine hupelekea vifo vya ghafla. Na kukumbusha kwamba dawa ya Life kutoka JKBRS sio tiba wala sio dawa kamili ya ugonjwa wa kisukari au shinikizo la damu, yani pressure, lakini itakusaidia tu kwenye kukabiliana na hizo athari za dharura. Sasa unaweza kuzitumia dawa hizi kama ambavyo utaelekezwa na mtaalamu pale ambapo utafika katika jengo lililopo hapo hapa jijini Dar es Salaam, Ubungo Plaza, ghorofa ya kwanza. Lakini pia unaweza kuwasiliana nao kwa nambari 0676 352 352, lakini pia kupitia nambari 0744 111 115. Dawa hizi zote zimethibitishwa kwa matumizi sahihi ya binadamu, zitakusaidia wewe kwa ajili ya afya yako, na hawa ndio wanaomleta Msoleka.
Msoleka, haya bwana Msoleka, habari za asubuhi.
Bwana, alhamdulillah, asubuhi ni mardhawa kabisa, asubuhi mujarrab, kumekucha salama na majukumu kama kawaida ya kulisongesha gurudumu yanaendelea ya.
Ndio. Yanaendelea, uongo? Haya bwana, asante. Tuambie kwenye magazeti gani unayo leo kwanza?
Bwana, leo nina magazeti matatu. Gazeti la kwanza ninalo gazeti la Spoti Extra, gazeti bora kabisa la michezo na burudani ambalo huja mtaani kwako mara mbili kwa wiki, Alhamisi na Jumapili. Na leo kwa sababu ni Alhamis, basi nimepata fursa ya kulikamata gazeti la Spoti Extra ambalo habari kubwa, Kaze aliamsha Yanga, ataka mabao ya Kijerumani, polisi kazi wanayo leo.
Kuna mabao ya Kijerumani?
Bwana, mabao ya Kijerumani, ya Kihispania, sasa leo bwana wana jambo lao pale Uhuru, kwa hiyo tunaweza tukashuhudia mabao ya Kijerumani.
Yakoja. Anapigwa kisigino.
Lakini bwana, ukiachana na hilo, Kaze apiga stop chips zege.
Kwa wachezaji. Hivi kumbe wanakula chips zege wachezaji wa mpira wa Bongo?
Unaona kama Gomeni, Mabibo, vibanda vya chips mpaka saa 7 usiku viko wazi.
Okay.
Kwa kitoka zake
Kwa wakitoka hapo nani aenda kupiga vyepe.
mapema tu, isikauke sana.
Sasa vyepe kweli na mazoezi wanayofanya vinaenda mzee baba?
Isikauke sana, mayonnaise kidogo. Sasa Kaze amepiga marufuku. Lakini bwana, ukipoteza pasi fine.
Ukipoteza pasi.
Fine. Yaani ukipewa pasi ikapotea fine. Huyo ni Cedric Kaze.
Napata shida kuelewa itakuwaje sasa.
Anataka soka la Kibarcelona.
Huyu kocha mbona mkali sana?
Unajua huyu kocha bwana,
Nyinyi mnajua kwa nini ni mkali? Kocha ni mkali kupitiliza.
Kwa sababu katoka Canada.
kocha kafanya kazi kwenye kituo cha kukuzia vipaji cha klabu ya Barcelona kule Canada.
Kwa sababu katoka Canada.
Kwa hiyo amekuja na falsafa zile za La Masia.
Huu moto unaweza akapoa baadaye. Hii ndio bongo.
Lakini bwana Chris Mushimba Mugalu amesema kwamba atafunga mabao 15. Chris Mugalu
Msimu mzima au mabao 15 kwenye nini?
sasa pata Sport Extra bwana, ndio utajua.
Utaweza kujua kwa kina, sawa?
Amesema ni msimu mzima, ni kwa mechi moja. Mimi na wewe hatujui bwana. Lakini Yanga Visimba ikitajwa kusogeza tena mbele, bodi ya ligi yatoa ufafanuzi, na Prisons Visimba ubishi kumalizwa leo. Bwana, hiyo ni kwa upande wa Sport Extra, na ninaliweka chini, linanipa sasa fursa nyingine ya kulikamata Mwanaspoti ambalo wenyewe habari kubwa ndiyo hivyo, show kali zinaanza, Kaze aanza mkwara mapema, Msimbazi mbona kazi wanayo, na Mugalu asipofunga anaumwa, Simba SC yapeleka majina 25 CAF, na Mwakinyo kiduku sasa kimeeleweka. Kimeeleweka nini hicho bwana? Pata gazeti la Mwanaspoti utajua ni kwa namna gani Mwakinyo na Twaha Kiduku mzee wa show show kimeeleweka nini.
Wanafanya yao. Pata nakala gazeti.
Na kwenye upande wa habari za michezo magazetini, nahitimisha na gazeti la Bingwa ambalo wenyewe bwana habari kubwa ni Dube awatega Mo Dewji GSM, na kivumbi VPL leo, ukiteleza Kushney. Yani ukiteleza Kushney.
Maisha.
Na wanaompenda Carlinhos wapewa dili, na kigogo Yanga amtabiria Magufuli. Ni kigogo gani amemtabiria Magufuli nini bwana? Pata gazeti lako la Bingwa. Bwana, ligi kuu bara inaendelea leo. Simba watakuwa pale Estadio
Leo ndio ile siku ambayo ikataja kuwa ya moto.
pale Estadio de Nelson Mandela mjini Sumbawanga.
Sawa.
Simba watakuwa wageni bwana.
Unaitwaje wewe? Hebu niambie tena hilo jina.
Estadio de Nelson Mandela. Yaani kwa sisi
Kisa. Unasikia lakini uwanja unavyoitwa nyumbani kwenu?
Kijana kafanikiwa kuichukua ile nafasi. Kaziba pengo.
lakini bwana, kwa lugha nyingine unaweza ukasema
Inaitwa Estadios
Nelson Mandela.
Estadio de Nelson Mandela,
Sawa.
de Nelson Mandela.
lakini kwa lugha ya pale Ghuba ya Uajemi unaweza ukasema Alfinah Nelson Mandela, lakini kwa Kiswahili lugha adhimu kabisa unaweza ukasema uwanja wa Nelson Mandela.
Ala. Sawa. Na wamempoteza nani?
Uko Sumbawanga.
Sumbawanga.
Bye bye.
Simba bwana watakuwa pale wakikipiga na Tanzania Prisons wa jela jela, ambao mchezo wao wa mwisho walikuwa dhidi ya JKT Tanzania pale Jamhuri Dodoma, na mchezo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Sasa watakuwa wanajiuliza tena mbele ya Simba. Kumbuka bwana, msimu uliopita Simba aliambulia point 2 tu kwa jela jela kwa mechi zote mbili za raundi ya kwanza na ya pili kwenda kwa sare. Lakini sasa msimu huu inakuwaje? Ni Tanzania Prisons au Simba? Mimi nawe hatujui, tuweke macho yetu kwenye kideo hapo saa 10. Lakini Young Africans watakuwa pale kwenye dimba la Uhuru muda huo huo saa 10 wakiwakaribisha maafande Polisi Tanzania kutoka kule ushirika mkoani Moshi, mkoani Kilimanjaro, kwenye mchezo ambao utapigwa pale kwenye dimba la Uhuru. Kibarua cha kwanza kwa kocha Cedric Kaze ambaye bwana, ukipoteza pasi fine, tunataka magoli ya Kijerumani. Lakini kimataifa jana michuano ya UEFA Champions League ama ligi ya mabingwa wa Ulaya iliendelea kwa michezo minane.
Mambo yalikuwa mambo huko.
Real Madrid wakiwa nyumbani walikubali kichapo cha mabao 3-2 dhidi ya Shakhtar Donetsk. Lakini Salzburg walikuwa nyumbani pia wakalazimishwa sare ya mabao 2-2 na Lokomotiv Moscow. Lakini ukiachana na hilo bwana, Atletico de Madrid ya Diego Simeone mtukutu ilikumbana na zahma kutoka kwa Bayern Munich ambao ni mabingwa watetezi, wakishushiwa kisago cha mabao 4-0. Lakini International Milan wenyewe walikuwa nyumbani pale Giuseppe Meazza wakiwakaribisha Borussia Mönchengladbach kutoka kule nchini Ujerumani, na mchezo ukamalizika kwa sare ya mabao 2-2. Lakini Olympiacos wakiwa nyumbani wakiwakaribisha Olympique de Marseille wakifanikiwa kuibuka kwa ushindi wa bao 1-0. Na Manchester City wakiwa pale Etihad baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Arsenal wamerudi kwenye Champions League pia na moto hule hule na wakiibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya FC Porto. Na Ajax Amsterdam wakiwa nyumbani wakikubali kisago cha bao 1-0 dhidi ya Liverpool. Na Midtjylland wakiwa nyumbani pia wakakubali kipigo cha mabao 4-0 kutoka kwa Atalanta. Atalanta bwana, hii ni moja ya timu ambazo ni mpya kabisa kwenye ligi ya mabingwa wa Ulaya na imeanza kwa kasi ya aina yake, wakifanikiwa kuanza hatua ya makundi hiyo kwa ushindi mnono. Bwana,
Ndio, umehitimisha.
mimi nimemaliza
Hebu tuzungumzie michezo ya leo ya watani wa jadi ambao wote inasemekana watakuwa. Kwanza muda nasikia utakuwa ni muda mmoja.
ya muda mmoja, na ni moja ya mambo ambayo yaliibua mijadala mizito. Kwa nini Yanga wanacheza Dar es Salaam na Simba wako mkoani halafu mechi zichezwe muda mmoja? Lakini pia ikumbukwe tangu ligi imeanza kuna timu nyingi ambazo tumeziona zinapangiwa ratiba ya saa 8.
Saa 8 mchana jua kali.
Saa 8, saa 10. Na kuna timu zimecheza takriban mechi 3 mpaka 4 muda ule. Ukiangalia KMC, JKT Tanzania, Dodoma, Ruvu Shooting ni baadhi ya timu ambazo zilikutana na hiyo changamoto ya kucheza kwenye muda wa jua kali, na ikafikia stage mpaka kocha wa Ruvu Shooting Master Charles Boniface Mkwasa akilalamika kwamba kwa nini sisi ndio tucheze saa 8? Kwamba wengine ni barafu, kwamba kwenye jua wanayeyuka, mimi na wewe hatujui.
Au inakuwaje?
Lakini bwana, ndio hivyo soka la bongo na ubongo wake.
Sawa.
Haya.
Ukiangalia kwa aina ya michezo ya leo, tukianza na mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Yanga, ambao Polisi Tanzania msimu uliopita walikuwa ni moja ya timu bora sana, ukiwa ni msimu wao wa kwanza kwenye ligi, lakini wakifanikiwa kumaliza kwenye zile tano bora, na kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao na kwa kiasi kikubwa wamebakia nao na wameongeza baadhi ya nyota wachache kwenye kikosi chao, ni kwa kiasi kikubwa wamekuwa na mchezo mzuri.
Okay.
Na mchezo wao wa kwanza kabisa mimi kuwashuhudia msimu huu walikipiga kule Chamazi dhidi ya Azam na walipoteza kwa bao 1-0, bao la Aubrey Chola Chirwa.
Lakini ulikuwa ni mchezo bora kabisa ambao inaonyesha kabisa hii ni timu iko ligi kuu.
Okay.
Na kwa msimu uliopita Yanga walikumbana pia na Kasheshe kutoka kwa hawa Polisi Tanzania. Mchezo wa kwanza wakiibuka kwa ushindi wa mabao 3-2, lakini ilikuwa ni shughuli nzito.
Ushindi ambao ulikuwa una jasho kali.
Ilikuwa 3-3, 3-3. Na raundi ya pili pia wakamaliza pia kwa sare ya bao 1-1.
Come on.
Kwa hiyo unaona kabisa ni aina ya mechi ambayo inakuwa na ugumu wa aina yake.
Okay.
Lakini tukiangazia mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Simba, zinakutana timu ambazo zina falsafa mbili tofauti. Ukizungumzia Tanzania Prisons, wenyewe huwa wanaamini zaidi katika soka la matumizi ya nguvu, kugongana sana, kukutana, lakini ukiangalia Simba ni timu ambayo inaamini katika open play.
Okay. Tanzania.
Wanamiliki zaidi mpira, wanacheza pasi fupi fupi katika kutengeneza mashambulizi yao. Ili sasa mwalimu Sven van der Broek labda aweze kuwadhibiti hawa Tanzania Prisons, ni lazima aje na approach ya kujaza viungo wengi katikati, lakini sidhani kama mwalimu Salum Mayanga na yeye anaweza akakubali unyonge kuweza kuzidiwa kwenye eneo hilo. Na kumbuke bwana Masungu, wa timu hususan za Simba na Azam ni timu ambazo huwa zinaamini zaidi katika eneo la kiungo, yani nguvu yao kubwa iko kwenye eneo lao la kiungo. Ndio maana unaweza ukaona safu ya ulinzi inaweza ikapitika kirahisi sana, lakini ukiweza kuwadhibiti kwenye eneo la kiungo umewamaliza katika kila engo.
Sawa.
Na ndio maana inaonekanaga mechi ya Simba na Azam inakuwa ni moja ya mechi nyepesi sana, kwa sababu timu zote zinacheza, yani wale viungo wanapeana ile fursa ya kuenjoy football, tofauti na inapokuja kwenye swala la mechi nyingine.
Okay. Sawa.
Hivyo bwana, tutaweka TV mbili huku na huku, huku tunaangalia Yanga, huku tunaangalia Tanzania Prisons.
Haya, bwana Msoleka, tutakuwa tunaangalia hapo. Basi Msoleka bwana, sisi tunakushukuru sana. Hebu tuache hapo, tuambie unatuachaje leo?
Bwana, hata Simba akiloa hawezi kuwa paka.
Hata Simba akiloa.
Hawezi kuwa paka.
Haya.
Mimi naondoka bwana.
Umesikia?
Kweli.
Umefanikiwa. Amefanikiwa kuchukua nafasi. Haya bwana Msoleka.
Mimi nataka kufahamu hali yake.
Bwana, tuambie habari njema kutoka GNM Cargo.
Sawa bana, kutoka GNM Cargo sisi ndio wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwenye game sisi tuna zaidi ya miaka yetu 10. Imekaa pale, haina shida yani. Sawa bana. Tuna ofisi katika miji ya Dar es Salaam hapa Tanzania, Kampala pale Uganda, Nairobi pale Kenya, majiji makubwa yote ya Afrika Mashariki. Sawa bana. Tunatoa huduma za clearing and forwarding, tunatoa huduma za maghala ya kuhifadhi mizigo na tunatoa huduma ya usafiri wapo ndani ya China, na tunatoa ushauri pia wa kibiashara. Tumebobea katika masuala ya forodha na unaweza kuwasiliana na GNM Cargo ukitaka kusafirisha kitu chochote kutoka China kuleta hapa Afrika Mashariki kupitia 0677 066 551, 0677 066 551. Sawa bana, GNM Cargo wanatupeleka kimataifa saizi. DJ Oboy.
Haya, asante sana DJ Obwai.
Plus 255 Global Radio.
Uwanja wa ndege wa London Heathrow umeanza upimaji wa kulipia wa papo kwa papo kwa virusi vya korona na majibu ndani ya saa moja, wakati ikifanya juhudi za kuimarisha mahitaji yaliyogubikwa na janga la korona. Kipimo hicho cha kutumia mate kiitwacho LAMP, ambacho si lazima kifanyiwe maabara, kinagharimu paundi 80 sawa na dola za Marekani 102 kwa kila abiria, na kinapatikana kwa kuanzia na abiria wanaosafiri kwenda nchi za Italia na Hong Kong. Kipimo hicho cha COVID-19 kitatoa matokeo haraka zaidi kuliko kipimo kinachotumiwa na huduma ya kitaifa ya afya ya Uingereza, kulingana na watoa huduma wa Heathrow na kampuni ya huduma za anga ya Collinson na kampuni ya usafiri ya Swissport. Wanawake wasiopungua 11 waliuawa Jumatano katika mkanyagano kwenye uwanja mmoja mashariki mwa Afghanistan, ambapo maelfu ya watu walikuwa wamekusanyika kuomba visa katika ubalozi mdogo wa Pakistan, maafisa walisema. Watu wengi walikanyagwa wakati wakijaribu kutoka kwenye uwanja huo wa michezo katika jiji la Jalalabad, mji mkuu wa mkoa wa Nangarhar, na kuacha wengine 10 wakijeruhiwa. Msemaji wa hospitali ya mkoa huo Zahir Adel alisema. Kwa bahati mbaya, asubuhi ya leo maelfu ya watu walikuwa wamekuja kwenye uwanja wa mpira ambao ulisababisha tukio hilo la kusikitisha. Msemaji wa gavana wa mkoa huo Ataullah Khogyani alisema. Ubalozi mdogo wa Pakistan ulianza tena kutoa visa wiki iliyopita baada ya kusimama kwa miezi 7 kwa sababu ya mlipuko wa virusi vya korona. Waandaaji walikuwa wakiendelea kukusanyika mjini Bangkok kwa siku ya 8 mfululizo hii leo, ingawa viongozi wao wakuu wamewekwa kizuizini na hali ya dharura inapiga marufuku mikusanyiko ya watu zaidi ya 4. Maandamano yameendelea kila siku katika harakati zinazomtaka waziri mkuu Prayuth Chan-o-cha aondoke madarakani kwa madai ya katiba ya kidemokrasia zaidi na kwa mageuzi kwa ufalme, taasisi inayoheshimiwa ambayo kwa kawaida ilichukuliwa kama takatifu nchini Thailand. Wanaharakati na wanafunzi waliomba mahakama moja ya Bangkok Jumatano kutengua hali ya hatari iliyotangazwa na serikali wiki iliyopita kujaribu kudhibiti maandamano yanayoongezeka huko Thailand. Shirika la ndege la Hong Kong Cathay Pacific Airways limesema hii leo Jumatano kuwa litapunguza ajira 8,500 na kufunga shirika hilo la ndege la kanda, kwani linakabiliana na kupungua kwa safari za ndege kutokana na janga la korona. Karibu wafanyakazi 5,300 walioko Hong Kong watapunguzwa na wengine 600 walio nje ya jiji pia wataathiriwa na makato hayo. Nafasi 2,600 zilizobaki ambazo bado hazijajazwa pia zitakatwa. Kupunguzwa huku kwa ajira kunawakilisha karibu asilimia 24 ya hesabu ya kampuni hiyo ya Cathay Pacific, ilieleza katika taarifa yake. Na mlipuko mkubwa umeteketeza jengo la ghorofa kadhaa katika mji wa bandari wa kusini wa Karachi hii leo Jumatano na kuua watu wasiopungua 3 na wengine 15 kujeruhiwa, vyombo vya habari vya eneo hilo, polisi na waokoaji walisema. Watu wengine walikuwa bado wamenaswa kwenye vifusi na juhudi zinaendelea kuwatoa, waokoaji walisema. Haikufahamika mara moja ni nini kilisababisha mlipuko katika kitongoji cha Gulshan Iqbal, na polisi walisema bado wanajaribu kubaini ikiwa mitungi ya gesi ilisababisha mlipuko huo kwenye ghorofa ya pili ya jengo hilo. Picha za televisheni zilionyesha sehemu ya jengo lililoporomoka wakati wa waokoaji walipokuwa wakijitahidi kuondoa mabaki katika juhudi za kupata manusura.
Kwa ushirikiano mkubwa kabisa na Global TV ndio hao. Basi kisa tukumbushe pia utaratibu wa ratiba ukoje wa vipindi kati ya VOA pamoja na Global TV.
VOA na Global TV Online. Kwa sasa unaweza kufuatilia vipindi bora kabisa kutoka VOA Voice of America moja kwa moja kupitia Global TV Online kila siku saa 3 kamili usiku Jumatatu mpaka Ijumaa. Utaangalia Duniani Leo, kipindi mahususi kabisa kwa taarifa ya habari. Utakutana na habari mbalimbali, habari za siasa, habari za michezo, habari za kijamii, hata habari za kiuchumi pia utakutana nazo hapo. Utakutana na watangazaji bora kabisa kama Mary Mgawe, Kenneth Bwire, Idi Ligongo, Abdushakur Aboud pamoja na Idi Uwesu. Sasa sio hicho tu, kuna vipindi vingine vingi. Kuna Straight Talk Africa ambacho hiki ni kila siku saa 3 asubuhi siku ya Alhamis, kutangaza na Shaka Ssali. Lakini Washington Bureau hii ni saa 3 kamili asubuhi siku ya Jumamosi, ikitangazwa na Sunday Kundu Red Carpet kila siku saa 1 kamili asubuhi Jumamosi, kipindi hiki kitangazwa na Harrison Kamau. Lakini Maisha na Afya kila siku saa 7:15 mchana. Yes. Sasa Global TV pia inakuletea vipindi hivi kupitia ushirikiano huu na VOA, vipindi ambavyo vitakusaidia wewe kufuatilia vipindi vya kujifunza lugha ya Kiingereza, yani Learning English Programs, kila siku saa 4 kamili asubuhi. Mgawanyiko uko namna hii: Jumatatu, Jumatano na Jumamosi ni kipindi cha Jumaa na Jumapili ni News Words. Kwa hiyo unaweza kutumia Global TV Online kujifunza lugha ya Kiingereza. Sasa Global TV inatoa shukrani za dhati kwa wote waliosaidia kufanikiwa kwa ushirikiano huu. Mwamoyo Hamza, mkuu wa idhaa ya VOA Swahili, tunashukuru sana, pamoja na viongozi wote, ikiwa pamoja na Mr. Kome Nyingi, huyu ni Regional Marketing Representative East Africa, lakini Joyce Ngou ni Regional Marketing Director East and Southern Africa. Ushirikiano huu uendelee, tuendelee kuhabarisha umma.
Haya, asante. Katika habari za kimataifa pia kisa kuna habari kuhusiana na rais wa zamani wa Burundi.
Ndiyo.
Yeah, Bwana Pierre Buyoya.
Sasa huyu bwana amehukumiwa kifungo cha maisha, na hukumu hii inatokana na yeye kwa kuonyesha kwamba hukumu Imeonyesha kwamba alihusika moja kwa moja na kifo cha rais wa zamani wa nchi hiyo, Bwana Ndadaye, ambaye huyu alifariki mwaka 1993 Oktoba 21. Na kifo cha Ndadaye kilipelekea nchi ile kuingia, nchi ya Burundi kuingia kwenye mapigano makubwa, vita vya wenyewe kwa wenyewe, halaiki, vita vya, unajua ile vita vya watu wanatoka upande huu wanapigana, na ikapelekea kumwagika sana kwa damu.
Kwa kiasi kubwa inachochewa na mambo ya kikabila kabila.
Vita ambavyo vilidumu tangu mwaka huo, vikawa vinapigwana, vingine kwa siri, vingine hadharani mpaka mwaka 2005.
Okay.
Sasa vifo ambavyo watu ambao walipoteza maisha kutokana na vifo ambavyo vilitokana na mauaji aliyowapelekea Bwana Buyoya ilikuwa ni watu zaidi ya 300,000 walipoteza maisha. Kwa hiyo bwana huyu amehukumiwa, basi ndo kafungwa maisha jela. Lakini kwa kifupi tu, kama kuna mtu hajawahi kumfahamu, huyu alikuwa ni askari kabla ya kuwa mwanasiasa wa Burundi. Alitawala nchi hiyo mara mbili kutoka mwaka 1987 hadi mwaka 1993 na akatoka mwaka 1990 na mwaka 1996 hadi 2003. Kwa hiyo kwa miaka hiyo 13, pamoja na kuwa mkuu wa nchi, Buyoya alikuwa ndiye rais wa Burundi aliongoza kwa muda mrefu zaidi.
Okay.
Lakini tuna kasumba ya viongozi wengi wa Afrika ikifika kipindi cha kuondoka.
Cha kutoka pale. Mshike mshike.
Yeah. Ndivyo.
Sawa, basi asante sana kwa habari hizo za nyongeza katika upande wa habari za kimataifa, na tumeipata habari kutoka Afrika ya Mashariki kwa maana ya nchi ya Burundi, na hiyo inatupatia nafasi ya kuweza kusikiliza ujumbe bora kabisa mzuri kutoka Toby Peanut Butter.
Sawa. Kutoka Toby Peanut Butter, kampuni ya Seasoning Palette ambao ndio wasambazaji wa Toby Peanut Butter Kipotable, wenyewe wanapenda kuwakumbusha wateja wao walioko Arusha kwa wanaohitaji Toby Peanut Butter kuwasiliana na Eka Classic kupitia 0767673369 au 0627673369 pamoja na Bob Benson kupitia nambari 0754370466 ama 0715370466 au 0782099828 kwa mahitaji yote ya Toby Peanut Butter kwa uuzaji wa jumla ya rejareja pia. Sawa bwana. Ukiwa Kilimanjaro kule Moshi, pitia kwa Mr. Hirieli Mbowe ambaye unampata kupitia 0652 722 274. Ukiwa Dar es Salaam pitia 0767 264 704. Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa. Na kukumbusha kutoka kwa wauzaji wa vitenge original kutoka Kongo kupitia Kigoma, bei zetu zikiwa nafuu kabisa kwa jumla ya rejareja. Kitenge kinaanzia shilingi 35,000 ikiwa ni pamoja na gharama za kusafirishia mzigo na kukufikishia huo mzigo wa kitenge popote pale ulipo. Angalia na chagua na agiza vitenge vyetu kupitia Instagram account yetu unaitwa malaika_vitenge_store, malaika_vitenge, malaika_store, au unaweza ukatupigia kupitia 0759951123, 0759951123. Sawa bana? Sawa, tuende zetu kwenye madini pekee au vipi bana? Sasa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, na ya Nuni pia na ya Firauni huwa ni makubwa. Unajua ya Nuni?
Hebu tujuze.
Basi leo nitakuonesha ya Nuni na ya Firauni. Hapa ndo utafahamu ni kwa namna gani ya Nuni na ya Firauni inakuwa. Sasa leo nakutanisha, hope utekee picha hapo. Huyu bwana anaitwa Sanju Bhagat. Huyu ni mwanaume raia wa India ambaye kwa muda wa miaka 36 alikuwa na ujauzito.
Kwa muda
Alikaa na ujauzito kwa muda wa miaka 36.
36.
Baada ya upasuaji mwaka 1999, kilichotolewa kwenye tumbo lake, kiumbe kilitolewa kwenye tumbo lake, lakini kiumbe hicho kilikuwa kina ndevu, mikono na nywele sehemu za siri. Kile kiumbe kinaonekana hapo kwenye hiyo picha, kinaonyeshwa na jamaa anaonekana. Sasa Sanju ni mkulima raia wa India Aliyeishi maisha yake yote kwenye tumbo likiwa limejaa mfano wa mama mjamzito wa miezi 9 kwa muda wa miaka 36. Wanakijiji walikuwa wakimtania sana kwamba ni mjamzito bila kujua, lakini ilikuwa kweli bwana ni mjamzito. Mwaka 1999 wakati Sanju akiwa na umri wa miaka 36, tumbo hilo lilikuwa kubwa hadi kumfanya ashindwe hata kupumua. Tumbo lilikuwa kubwa sana. Mara moja akakimbizwa katika hospitali Tata inaitwa Tata Memorial huko Mumbai kwa upasuaji wa dharura. Madaktari walidhani labda alikuwa na uvimbe. Lakini walijua kwamba ana kitu chenye uhai ndani ya tumbo la Sanju kinakuwa. Lakini baada ya upasuaji waliona kitu ambacho hawajawahi kukiona. Daktari mmoja alieleza kuwa walitoa kiumbe cha ajabu ambacho kilikuwa na taya. Sawa? Kilikuwa na nywele. Lakini kilikuwa kina nywele sehemu za siri pamoja na viungo vingine kama miguu na kadhalika. Uchunguzi ulibaini kuwa wakati Sanju anazaliwa miaka 36 iliyopita, ilibidi azaliwe pamoja na pacha wake. Lakini kwa bahati mbaya ujauzito wa pacha huyo ukatungwa ndani ya tumbo la Sanju. Hivyo wakati anazaliwa kaka yake huyo alikuwa tumboni mwake akizidi kukua kama kawaida. Hili lilitokana na ushahidi kwamba kiumbe hicho kilifanana kabisa na binadamu. Lakini hata kidevu chake kilikuwa na ndevu na nywele nyingine sehemu za siri, kumaanisha kuwa huyo ni pacha wake aliyekaa tumboni
Kwa alikaa tumboni kwa pacha wake.
kwa miaka 36.
Ambayo pacha yake ni mwanaume.
Baada ya upasuaji huo, Sanju alikuwa sawa, japo alipoteza uzito kiasi kikubwa kutoka kilo 90 mpaka 39.
Ni mwanaume.
Kama umependa nitafute. Naitwa Maliki Mansuri Mwamba.
Haya, madini pekee hayo kutoka kwa Bwana Malik Mansuri. Ni maajabu ya dunia hayo.
Sasa katoka nenda.
Wakati.
Nilisema Lucas nitawakumbusha watazamaji wetu namna zimesalia siku chache sana.
Haya, wakumbushe.
Au dakika zimeisha.
Tukumbushe.
Utaratibu ni wakati tunaelekea kwenye zoezi zima la upigaji wa kura, zoezi ambalo tutalifanya Oktoba 28 inshallah tukiamka wazima. Basi kila Mtanzania ambaye ana haki ya msingi, na hasa wale ambao, naomba nisaidie Hisani, na hasa wale ambao walijiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Kama ulijiandikisha na ulifanya maboresho, una kitambulisho chako vizuri. Lakini pia jambo jema ni kwamba hata wale ambao vitambulisho vimeharibika lakini taarifa zao zilikuwepo kwenye daftari, imeharibika au imepotea, bado wanaweza kutumia zile kadi mbadala ambazo zilitajwa na tume kama leseni, kitambulisho cha taifa pamoja na vitu ambavyo vilitajwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa jambo la kufanya ni siku ya kupiga kura, hakikisha unafika katika kituo chako cha kupiga kura, lile eneo ambalo ulijiandikisha. Ukifika hapo basi kama kuna foleni panga, kutoka kuna utaratibu wa kufuata. Watakuwepo watu ambao watakuwa wakisimamia pale uchaguzi, watakuelekeza wewe kwanza, watataka kujithibitishia kama wewe Kisa Daniel ndo wewe, kwa taarifa zako na kitambulisho chako cha kupiga kura utamuonesha, atakikagua. Basi baada ya hapo utafuata zoezi zima la mchakato wa kupiga kura. Huko ndani utapewa taarifa nyingine, karatasi ya kupiga kura. Lakini nikukumbushe kwamba kwenye karatasi za kupiga kura, sehemu ambayo utakuwa unatakiwa kuweka tiki, hakikisha unafuata utaratibu huo, usiweke litiki likubwa, utakuwa umeharibu kura. Lakini usiweke nje ya box wala pembeni ya box, weka sawa sana ambavyo utaelekezwa na ndani ya box husika, kwa sababu majina ya wagombea yatakuwa yako mengi pale, fulani fulani, chama fulani na mgombea mwenzake.
Ndani ya boksi. Katikati pa.
Kwa hiyo hakikisha unaweka tiki yako kwa mgombea unayemtaka, basi kunja karatasi yako, weka. Utafanya hivyo hivyo kwa mgombea urais, ubunge na udiwani. Nasisitiza kwamba, nawakumbusha kama Watanzania wenzangu, kama vijana wenzangu, baada ya kupiga kura tu, ukimaliza zoezi hili hakikisha unaondoka katika eneo la kupigia kura. Hakuna ulazima wowote wa wewe kukaa katika eneo la kupiga kura ili hali umeshamaliza zoezi zima la kupiga kura. Acheni mikusanyiko isiyokuwa na maana, acheni makundi yasiyokuwa na maana. Isiwe tena tumepiga kura useme utasubiri matokeo katika kituo. Hayapo. Utaratibu haupo hivyo. Usikae kusubiri matokeo katika kituo chako cha kupiga kura. Kama utataka kusikiliza matokeo, yatatangazwa rasmi kupitia television, lakini pia kupitia redio pamoja na mitandao yote ya kijamii. Taarifa rasmi zitatolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Yasiwepo makundi, usiwepo uvunjifu wa amani. Amani hii Tuendelee kuitunza kwa sababu kuna maisha mengine mara tu baada ya Oktoba 28 kupita. Tuitunze amani yetu ili tuendelee kuwa wazima na tuendelee kuwa na furaha kama Tanzania.
Asante sana Kisa Daniel. Basi hadi kufikia hapo sisi tukwambia tuna la ziada kwa siku ya leo. Mimi naitwa Dr. Lucas Masungwa, kwa niaba ya Malik Mansur.
Mimi naitwa Kisa Daniel.
Shukrani sana kwa wadhamini wetu JKBRS, Toby Peanut Butter, GNM Cargo,
Malaika Vitenge.
Haya, asante sana. Basi kwa pamoja tuwashukuru sana ACN, Hope Ezekiel pamoja na DJ Oboy. Show inayofuata hapa ni Katambuga, muda si mrefu itakuwepo hapa, lakini nakwambia ujumbe mzuri huu hapa ambao pia utapata kuyajua haya hivi punde.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.